Yeah.
Guys, kuna hii issue ambayo imehappen hapa hapa studio. Mimi nilikuwa nasema hii ngoma ya Diamond Platnumz na YG nimeona ni kali kwa kile kitu ambacho Diamond alikuwa amekiimba and all that. So OG hapa anasema kwamba hii ndo katika ile album nzima ya YG. Mimi nimependa sana jina la album ya YG, niongee tu ule ukweli, inaitwa Just Red Up 3.
Just Red Up 3.
Ehe.
Diamond Platnumz ndani humo.
Ehe. So alisema katika ngoma zote, ngoma ambayo imetrend na ni ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri ni Street Love ya Diamond Platnumz. So hiyo inamfanya YG, Diamond kumpeleka sana Afrika. Diamond kampeleka Mnyamwezi.
Yani Diamond ni elevator. Amempa mtelezo Jason Derulo, karudi kidogo kwenye game ya Afrika Mashariki, tumeanza kumzingatia. Diamond pia kampa ganda la ndizi mwanetu YG, kwa sababu album ya YG ukicheki track list ya track almost 20 au ngapi zile nyingi of course, na collab za wasanii wakubwa kama kina Ty Dolla Sign na wengine, lakini haijafanya vizuri kama hii ya Diamond Platnumz akawa ameshirikishwa humo. Diamond kampeleka kwa kweli, si chini ya watu 184,000 wameshaenda kuisikiliza kupitia YouTube katika ngoma zake zote, kwa sababu 1 million views anao kwenye track fulani hivi ambao ametoa almost 2 weeks ago YG akiwa kabla ya ku launch amekuachia album yake ya Let's Get Up.
Yeah. So ni
By the way, Mondi kampeleka.
kampeleka sana. Nilikuwa pia naangalia kwenye Genius kwenye upande wa lyrics hapa kwa kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekiimba hapa kwenye naona wameweka kabisa, wameibold hii neno asante Mola kwa kipaji, asante kwa, unajua hii Genius inaleta pia maana kile kitu ambacho amekiimba. So hapa kwenye hii pronounce definition yake wameandika kwamba ni imeimba kwa Kiswahili, imeimba kwa Kiswahili alafu ni from East Africa and Diamond ameji express the gratitude, yani wameiandika vizuri kichizi yani na so Kiswahili to the world guys in the cruise ya EastAfricaRadio 3 kamili mpaka 6.
Kiswahili to the world.
Yeah, Kiswahili to the world, you know.
By the way, Connie Belly, we ni msanii. I would like kidogo hata na unipe address zako, nini unaona juu ya hiki. Kuna stories na trend. Kuna mtu kaniambia hapa kwamba hiyo nyimbo ya Diamond na YG, I mean nyimbo ya YG na Diamond Tanzania itafungiwa kwa sababu ya lugha aliyoitumia humu ndani. Huyu jamaa sijui ana akili kiasi gani kunipa hiyo story. By the way, kupitia WhatsApp namba yangu kani text kaniambia OG, lakini zingatia na kuambia baada ya wiki kadhaa hiyo nyimbo itafungiwa. Lakini mbona kama na preempt BASATA hivi?
Kwani samahani, mimi I really wish nijue BASATA mpaka waje waifungie nyimbo. I really do respect those guys kwa kazi ambayo wanafanya, but I really need to know mpaka waamue kuifungia nyimbo kuna vitu gani ambavyo wanaangalia, kwa sababu kama ukisema kama hii ngoma ifungiwe, basi inabidi tuchukue na ile Mtoto Kautaka ifungiwe. Yaani ukisema ngoma ya Diamond ifungiwe,
Sasa wewe usilete tafsiri zako Connie Belli.
sileti, sileti. I'm just making sense, kwa sababu kama wakisema ni ngoma ambayo ina nini, kwa sababu njoo nikwambie kitu, kuna baadhi ya ngoma Tanzania zina tafsiri kufanyika kwa crime, yani zinapelekeni. Kwa mfano kama kuna ngoma ukisikia mbona kama hii inapeleka, mbona kama anashawishi kitu kitokea, si umeelewa?
Huyu anashawishi.
Kwa mfano, sisemei kwa ubaya kabisa, lakini nani Jaiva, mimi ni mwanangu and all that.
Yes. Yes, sema.
Mtoto Kautaka ni ngoma ambayo inashawishi kitu crime fulani itokee kwa mwanamke, na ile saa 7 ya usiku, yani kuna ngoma ukizisikiliza ziko vizuri kabisa, lakini zinashawishi kitu fulani kitokee. Kuna ile ngoma ya Mbosso ambayo pia ilifungiwa. Do you remember? Video.
Because of the video.
Because of the video, lakini ngoma Okay.
But the audio was perfect.
Ile ilikuwa ni mboje kidogo, nataka nikumbuke ili nikiongea niongee kwa examples. Ilikuwa inaitwaje?
Nyimbo ya Mbosso na kina Billnass pamoja na Whozu.
Pamoja na Whozu. Okay, tuachane.
Hizo mimi don't fuatilia those guys kwa hata nimeshaisahau pia.
Tuachane nayo. Sasa ipatie picha ngoma ya Mtoto Kautaka. Huyo mtoto kauta ame nini wauni huyo. Yaani unajua kuna I'm sorry guys. Lakini
Sorry not. Haya hata usiogope.
No, mimi siogopi, lakini kama wakiamua kufungia hii ngoma ya Diamond na YG ambayo is a very nice track na ameenda kuwakilisha vizuri kabisa Tanzania, basi naomba wasisahau na ngoma ya Mtoto Kautaka.
Lakini speaking of kufungia nyimbo au kufungia wimbo, me I have to say this kwa BASATA. Mi nadhani wao wanatakiwa waifungie nyimbo kwenye platform ambazo wanafanya nazo kazi. Yaani kwa mfano hii nyimbo sisi kama BASATA hatujaipitisha.
What they have to do is wanapeleka barua TCRA, then TCRA wanaleta barua kwenye redio ambazo wanazisimamia wao. Ushanielewa? Lakini sasa hivi waga wanafungia mpaka YouTube, wanafungia waga najiulizaga hivi, wanafikiriaga kweli? Do you think unaweza ukafungia kitu kwenye internet kweli, like serious?
You can't.
Au ndo waga wanazipaga tu promotion ngoma ambazo pia
You can't. Sema mimi I don't want to go that deep kwa sababu sijui what they are doing, but
Wao waga wanatoka kitangazo kwamba hii ngoma imefungiwa, ushanielewa?
wamefungiwa.
Lakini mimi waga nafikiriaga kuliko kuipa promotion ya kusema kwamba hii ngoma imefungiwa, kwa nini wasiwaandikie barua TCRA? Kwa sababu hizo zote ni government kind of offices zinafanya kazi huko, yani they can talk one language.
Yeah, okay. Yeah, hapo nimekupata.
Kwa sababu so, YouTube for instance, mi YouTube ni mtu mzima, niko 18 and above.
Yeah.
Yani kitu ambacho natakiwa kuniregulate mimi ni, yani I have to regulate myself. You can't regulate me through my YouTube au through my phone na internet.
Sema you are making a very good sense out of it. Kwa mfano kama ukisema unaifungia YouTube, kwa sababu YouTube kuna video zingine ndugu yangu zipo humo na watu wanaangalia na ni mbaya.
Yes. Na vipi kwa mfano ngoma ambayo ina lugha mbaya ikapigwa scratch, ikapigwa scratch, ikapigwa reverse, yani kama mfano labda msanii kwenye nyimbo yake akataja neno ambalo haliruhusiwi kutajwa, likaeditiwa, yani likapelekwa mbele nyuma nyuma, ikapigwa reverse kama tulivyofanya kwenye ngoma ya Diamond hapo, tumepiga reverse wherever, ni aje hivyo.
Ikapiga reverse.
Vipi hapo itaruhusiwa hii ni story ndefu sana mimi nadhani ya kudiscuss kuhusiana na, ila by the way jamaa kaniambia ngoma OG itafungiwa.
Yeah.
Let's wait and see.
Sema mimi kwa kweli wakifungia hii naomba wapige na hizi ngoma ambazo pia zinashawishi matu. Kwa mfano leo mtu labda ana mtu wake, si umeelewa vizuri, alafu huyo mtu wake labda hajaenda amekula nauli yake, si umeelewa? Au labda leo kwa sababu labda mimi nakutaka wewe OG, alafu mtoto kautaka, yani unajua ile kuna ngoma ambazo zinashawishi kabisa tukio kwamba okay, mimi kama ninakupenda wewe alafu nenda hata kwa mshikaji mwingine, mkiniona mnifanyie vibaya, basi na hizo nazo zifungiwe. Kama ndo wakifungia hii ngoma, kwa sababu mimi naona hii ngoma ni one of a kind. Na kuna
Kwa sababu kuna ngoma, kuna andiko pia niliona nyimbo ambazo let's say zinasifia kwa mfano madawa ya kulevya. Yaani msanii anaimba akisifia vitu kama hivyo. Kwa mfano kile kikohozi anavyokohoa Mnyamwezi na nini, au anavyohitaji akina mbuzi kwenye verse zao. Umeshanielewa, madawa ya kulevya wanataja sana kwenye ngoma zao. How about it?
Ndio maana nakwambiaje, kama ni.
Kwa sababu ni bad influence.